Jamani, unaweza kuswaki asubuhi ukaenda kwenye majukumu yako, lakini jioni unapokoga, basi tunakuambia pia ukiswaki unalala ukiwa uko nadhifu zaidi, yani inapendeza. Usiku pia ukishamaliza pale kula, unaswaki, unasafisha kinywa chako, ndio usafi wenyewe wa mwili ambao sisi tunauzungumzia. Lakini katika usafi huo huo sisi tumezungumzia swala zima la kucha. Watu wanafuga kucha lakini hawajui kuzitunza, hawajui kuzisafisha, hawajui kuzifanyia usafi. Ndio tukazungumza nao hapa jamani, tunapozungumzia swala zima la usafi wa mwili ni pamoja na kutunza kucha. Kama umetaka kufuga kucha, basi tunakuambia sharti ujue na kuzisafisha. Sio tu unatunza tunza kucha alafu tukija kuziangalia kucha zenyewe ndugu yangu, tunakutana na kucha nyeusi ti. Ukija kuangalia kucha ndugu yangu, siku unapeleka hata kwa ule mwosha, basi katika kukosha na kuuliza hizi kucha una siku ya ngapi hujaziosha, au hizi kucha una miezi mingapi? Jamani, haipendezi. Huo usafi wa mwili tunautaka usafi wa mwili kwa kuzingatia vitu vyote muhimu. Lakini jamani, yote 9 10 tumezungumza nawe kuhusiana na swala zima la ufuaji wa socks. Hili linawagusa sana baadhi ya wanaume ambao wakati mwingine unavaa soksi wiki nzima. Jamani, mpaka ukienda kwa majirani, sio ukienda kuwasalimia jamaa zako kule, unaanza kuona aibu kuvua viatu, maana unajua mwenyewe viatu vyako vinavyotema. Viatu vinatema kiasi kwamba utafikiri ni panya amekufa na ana wiki nzima humo ndani. Panya kafia huko ndani ana mwezi mzima, kumbe tu ndugu yangu ni mtu kavua soksi. Jamani, tukumbuke kwamba tunapovaa viatu, tunapovaa soksi kuna jasho. Kwa hiyo huwezi kuvaa soksi ukaniambia unavaa wiki nzima. Soksi sharti uvae siku moja, ukirudi ndugu yangu tena kama ndo kauka nikuvae, basi zifue tena, kesho utavaa tena, utaendelea kuwa nadhifu. Hata unapovua viatu mbele za watu wala huoni aibu, utaendelea kuwa smart kama kweli utaendelea kujitunza. Lakini kama viatu pia vinatoa harufu ndugu yangu, au kama wewe mwenzangu tena kuna swala zima hapo unaliona la jasho, jasho na kutoka sana, basi unakuwa wewe ni mtu wa harufu harufu ya viatu. Tutakuja kuzungumza na wewe. Waswahili wa hiari hatuishiwi na mambo. Tutakuja kuchakata na wewe vizuri jinsi ya kuweza kuepukana na swala zima la harufu ya viatu. Sisi ndo mafundi wenyewe, lazima pia tuweze kukuelimisha, uweze kuelimika, umuelimishe na mtu mwingine, mambo yanakuwa ni mazuri sana. Zania Miraji, chombo ya fundi ndo langu jina, unaweza pia kuniita Madam Speaker. Inakuwa imekaa njema sana. Naomba ni